Shukran sana Geoffrey Ruenga kwa kunipa maiki hii ili niweze kuzungumza na wasikilizaji wetu siku ya leo. Kama ambavyo Geoffrey ametangulia kusema ni kwamba tuko katika misa ya kufunga kongamano hili la AMECEA la 20 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1961. Na hivyo basi leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi huu wa Julai, hapa katika Msimbazi Center tunafunga kongamano hili kwa misa takatifu, misa ambayo itakuwa inaadhimishwa naye Mwadama Polycarp Kardinali Pengo ambaye ni askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Na hivyo basi hapa tutakuwa misa itakapokuwa inaendelea, ningependa kukujuza tu mambo ambayo yatakuwa yanaendelea hapa, hasa katika liturujia nzima. Tutakuwa na somo la kwanza, somo ambalo litakuwa linatoka katika kitabu cha Mwanzo. Somo hili litasomwa naye Matthew Mfungule kutoka Tanzania, parokia Mtakatifu Francisco wa Asisi Mbweni. Na hivyo basi wimbo wa katikati ukienda naye hapa anahitaji huyu, najaribu kumwona hapa Sister Jacinta, samahani, somo la wimbo wa katikati ukitoka Zaburi 15, kitikio kikiwa ni mstari wa kwanza ambacho kitakuwa kinasema Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako. Na basi somo la pili likitoka kwake Sister Jacinta Akoth kutoka AMECEA Kenya, na somo la pili linatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 28. Mambo yatakuwa hivyo. Injili hapa itakuwa inatoka katika kitabu cha huyu mwinjilisti Luka sura ya 10 mstari wa 38 hadi 42. Hivi sasa tunashuhudia msafara wa maaskofu na pamoja na mapadri wakiingia kwenye altari pale ndipo misa iweze kuanza, na ndivyo unavyonisikia kutoka kwenye background ni kwamba kuna sauti za wanakwaya ambao wamejitolea kwa kabisa na watoto wa PMC ambao wako hapa na densi za kiliturujia wakiwakaribisha mababa hapa sisi sote kwenye misa takatifu. Basi msikilizaji na rafiki, usiende mbali, tegea, kwani tuko hapa katika sala. Kama tunavyosema sisi ni kwamba sala ya shinda hofu. Basi tushirikiane kwa pamoja katika sala hii ya misa kuu takatifu ikiadhimisha kufungwa kwa kongamano la AMECEA. Kurudisha kwake Geoffrey aweze kukufahamisha zaidi.
Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako na mshirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Napenda kukujulisha kwamba inaingia katika adhimisho hili la misa takatifu, nayo si nyingine ni kwaya ya UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, yani utume wa kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambayo imejiandaa rasmi kwa maadhimisho haya ya AMECEA. Katika kwaya hii inayotuongoza mpiga mkono au mtiribu ni Mwalimu Sixbert Mugwahuzi, ni mcheza kinanda huyo na mcheza ngoma, lakini pia watiribu ni pamoja na Emmanuel Mtuka, Floriani Lodwig, John Koba pamoja na John Koba. Wacheza kinanda wengine ni pamoja naye Elias Kidaluso, Stefano Kisoshige pamoja naye George Nyotoka. Wapiga vyombo vingine ikiwa ni pamoja na kayamba na vyombo vingine vyote vya muziki mtakatifu ni pamoja naye Honorata Kupunda, Steven Milana, pamoja naye Margaret Muga Mjua Mungu, Roselina Danieli, Martha Mayesi, Agnes Haule, Allen Simon, Yusto Damasi, Kazala Alfonsi, Domino Banzu, Winafred Karinga, Jeremana Silago pamoja na Ignace Oscar naye Belago. Hao wote ndio wanahakikisha nyimbo hizi na muziki wote mtakatifu La Dar es Salaam, nikisaidiana naye dada Liliani kutoka Radio Maria Nairobi, Kenya.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.